Hivi wapi nimekosea? Nauliza, hizi shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia.
Naona likizama dau la maisha, Mola wangu tazama, naona likizama dau la maisha.
Vipi? Mbona nakuona hauna furaha? Hauko kwenye ile hali yako ya kawaida kama vile ninavyojua. Hebu nieleze nini tatizo? Hmm? Naongea na wewe, nini tatizo?
Ni matatizo, si tatizo.
Una matatizo?
Mm.
Basi naomba unieleze una matatizo kama lipi na lipi, nieleze hata kama ni matatu niasikie. Niko hapa ili kukusaidia kadri ya uwezo wangu.
Shida nyingi tu za nyumbani.
Kama ipi?
Kama kulala na njaa, na shida na njaa shuleni.
Unajua wakati wangu sikuwa na chansi kama hiyo yako. Nikuulize hivyo usishangae. Mimi hapa mwenyewe sijasoma na sijui mlango wa shule uko vipi. So wakati nakuona msichana kama wewe unaenda shule asubuhi, jioni unarudi, yani unaikabidhi kwa masomo. Hata mimi mwenyewe huwa nasikia furaha sana. Kwa sababu wazazi wangu mimi walifariki na sikupata hata sekunde ya kuingia shule. So ukinitajia matatizo kama ya chakula, ukisema nguo, sijui mbagi, mimi nachukulia tu hayo ni matatizo tu ya kawaida. Muhimu ni usome, uweke bidii kwa masomo ili mbeleni uwe mtu wa kujitegemea, uwe mtu wa kutegemewa na familia.
Hata kusoma kwenyewe mara nyingine najisaidia. Maana nafanya kazi ndogo ndogo, kazi kubwa ili nilipe hata school fees za shule. Sina hata sabuni, maisha magumu. Sasa najua naenda nyumbani najua hakuna lolote.
Sawa. Matatizo nimeyasikia, lakini sioni sababu ya kuwa uwe kwenye hiyo hali. Na mimi niko tayari kujitolea. Niko tayari kujitolea muhanga kukusaidia pale nitakapoweza kukuona wewe kidogo nimeondoa baadhi ya matatizo yako. Sawa?
Sawa.
So usiwe na shida. Cha muhimu wewe niweke bidii kwa masomo. Mambo ya njaa, mambo ya uniform, mambo ya bagi si tatizo kwali kufanye wewe usiende shule ama ya kufanye ujitie kitanzi. Naomba uvumilie. Ingekuwa ni mtu wa kuhuzunika ningeanza mimi, kwa sababu sijui shule inakaa vipi. Sijui mwalimu anafanya vipi shuleni, sijui hata mlango wa shule. So kama nikuhuzunika ingekuwa mimi na ingepaswa nilie zaidi yako. So naomba urudi kwenye hali ya kawaida.
Naona likizama dau la maisha.
Mimi nimekuja kwa lengo moja ndugu yangu.
Lipi tena?
Tena alikuwa anaomba sana tuonane kwa sababu
Wache vituko.
unajua kawaida mwanaume mwenyewe.
Ha?
Ndugu yangu, nilikuwa nataka kukuuliza kuhusu yule msichana siku ile. Ile siku ile mpaka nikaja na ile baisikeli yangu mpaka nikawa nimeanguka, akanisaidia ile siku.
Oh, kasichana.
Ni huyo kama sikosei.
Haya, kwani una mpango naye? Mbona ulizia sasa hivi?
Siwezi kosa mpango naye, ndio maana nimemuulizia.
Haya, nipatie hiyo.
Unajua ile siku aliponisaidia, Katika wakati mgumu sana.
Mbona unaongea kimafumbo ndugu yangu? Au muwazi bwana.
Acha nikwambie kitu. Yule msichana nimepitia kumpenda sana. Nampenda. Sasa sijui kama unaweza nisaidiaje. Maanake nimemtafuta sana. Nimetamani nimuone lakini sijafanikiwa. Yule hivi anaweza patikana wapi?
Unajua kakata vunjika hapa. Sijui kuku atalala wapi na kuna waizi siku hizi.
Unaongea ukweli bibi yangu. Hata unaona hizi miti mingine ai, hata zimeanguka hapa ndani. Sasa hizi lazima tuzirekebishe.
Hapa ndio kijiko amechoka nika kitambo.
Lakini mke wangu pale jana nilikuwa naenda safari. Ulikuwa unasema mtoto wa kike sijui afanywe nini, lakini mimi naona mtoto wa kike ni wa kuolewa tu.
Ha?
Si mtoto wa kufanyiwa mambo mengi sana, manake yeye ni mtoto wa kuolewa tu pekee.
Sikiza mume wangu. Ukisema hivyo ndio wanikosea sana. Kwa sababu siku ya bomba zamani tulikuwa tukozeshwa tu waume bila hata kuwapenda. Siku hizi mtoto wa kike na wa kiume wote sawa. Sasa wanicheka kama naongea ujinga sio?
Kimila chetu ni wanaolewa, wanazaa watoto na wakapikia famili zao.
We mzee. Yaani wachukua mila za kitambo wazileta miaka hii.
Kivipi? Basi mila za kitambo ni zile ambazo zilikuwa hata mimi nimekuwa wewe na zile mila za kitambo.
Ha. Sikiza nikwambie we mzee.
Wasemaje?
Msichana, mvulana wote wana haki. Na haki yao ni wapate elimu tu.
Babako mbona babako akakuacha ukaja kwangu? Nimesoma mimi. Uko na mimi hapa.
Si ndio hiyo tamaduni zenu za kitambo ziko hapo zimepitwa na wakati.
Nenda kanipikia chakula huko nje nile nasikia njaa mimi.
Lakini ukweli wa kuwa mtoto wa kike na wa kiume wote ni sawa baba.
Tamaduni za Kiafrika zinasema msichana yeye ni wa jikoni na msichana ni wa kuolewa kama nilivyokuwa wewe.
Hey. Miaka hiyo lakini si sasa. Sikiza nikwambie mzee, wazee kama nyinyi mtabaki hivyo hivyo mkiwa nyuma nyuma tu.
Ninyi wanawake siku hizi mmekuwa basi nenda kanipikie kwanza, kaniwekee maji ya kuoga huko alafu nipikie chakula. Nini?
Mtabaki na hilo.
Naona likizama dau la maisha.
Haya mume yangu, karibu chai.
Asante sana.
Basi nikupe story ya chamani.
Story gani? Uishi vituko wewe na story zako.
Si vituko, nakwambia chamani, juzi jana ninakwenda ku nini cha pesa pale. Mimi si kwenda na pesa ile Jumamosi.
Naelewa.
Basi nakwambia Chaledi akanisomea mpaka nikajisikia vibaya.
Haya, kwani kusomea?
Kumeingia mgeni pale watakaloni.
Afika waje?
Kwa sababu mimi sikulipa ile pesa 1000 ndio maana akanisomea mpaka nilijisikia vibaya. Huyu mwanamke ni mkorofi alioingia. Huyu mwanamke alioingia sasa hivi mume yangu ni mkorofi sana. Mimi naomba tukishamaliza kulipa ile loni, mimi nitoke kile chama kwa sababu yule mwanamke mimi na yeye hatupatani. Alafu Chaledi ndio amtetea kweli mpaka mimi mwenyewe najisikia vibaya.
Sasa sikiliza. Mimi nikikusemea huwa nimekuonea. Huwa sijakuonea mwanangu. Ni hii dunia vile iko. Nimekuita hapa nikueleze maneno machache tu kulingana na huu umri wako ulivyofika saa hii. Wewe saa hii umekuwa msichana mkubwa, na mimi najua na hakika kuna vijana kufuatilia, ndivyo ama sivyo?
Ndiyo mama.
Sasa basi, nataka uwe msichana mwerevu, wakufuate, lakini yale yao wanayoyataka yapuzie, kwa sababu najua watakufuata, watakusifia we, watakupa vizawadi, mwisho wa kuisha utajikuta we pabaya, alafu hao hao ndio watakaokucheka. Wasikia mwanangu?
Nasikia.
Sasa usikubali kabisa kwa kubali yale yao, maanake hao ni waharibifu. Hakuna mtu ambaye anakupenda isipokuwa anataka tu akuharibie. Hii hata ukimwona ule Rehema mlikuwa mkisoma nyote, si hata wamsikitikia wewe mwenyewe.
Ndiyo mama.
Amekuwa mama, yuko mchafu, huyo aliyemfanyia hayo amemwacha.
Sasa unataka kuwa kama wale? Sasa basi uzingatie masomo. Masomo ndio kila kitu. Masomo ndio urithi. Ni sawa mwanangu?
Ndio.
Sawa. Hebu nenda kanipikie chai.
Nimekuelewa vizuri sana. Sasa fanya si Jumamosi nitakupatia 1000 ile balance yako ukamalize.
Sawa.
Swala la kutoka kwa chama hilo mke wangu sahau, maana hutatoka kwa chama.
Kwa nini?
Kuna msemo unasema kwamba ukiona tatizo ama ukipata tatizo usilikimbie tatizo, litafutie suluhu ile tatizo.
Hapo ni kweli, lakini sasa yule mwanamke ni mkorofi. Wewe amjua ama wafanya kumsikia wewe? Wewe hujawahi kumuona?
Hata sijamuona. Wewe unahadithia sana.
Sasa mimi nakwambia yule mwanamke ni mkorofi, alafu cha lady yuampenda mpaka mimi najisikia vibaya.
Lakini ukumbuke kwamba katika haya maendeleo tumepata ni kile chama. Umesahau?
Najua ni kile chama.
Sasa fanya hivi. Kitu chote kizuri unastahili uvumilie. Wewe vumilia, na huyo mwanamke mgeni umesema mkorofi atashika laini za chama vizuri na atapoa.
Mimi nilikuwa nimeamua tukimaliza hiyo 1000 mimi niachane na hicho chama kabisa. Kwa sababu wewe mwanamke ni mkorofi, alafu cha lady yuamtetea mpaka mimi mwenyewe najisikia.
Sasa ukitoka.
Sawa, nitavumilia, hakuna shida.
Vumilia kwa.
Haya, sawa.
Mambo kidogo yataisha.
Basi kunywa chai.
Naona likizama dau la maisha.
Mimi sielewi, mbona unaanza kutafuna watu?
Haya, ni basi.
Hivi hii story yenye nimepata ni kweli?
Story ipi wewe?
Amelala wewe. Wewe mbona unanichukua nao?
355 ndo nini?
Hii ni 355. Chini ya 500 mtihani wenye tulifanya ndo tufanye.
Wewe mwenyewe utaona tu.
Pata lako.
Shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia.
Naona likizama dau la maisha, Mola wangu tazama ninavyohangaika, dau langu lenda mrama, dau la maisha ni nusuru ya dunia.